Kuhusiana na Clement Mzize, kauli tofauti tofauti zinazungumzwa, wengine wanasema mimi ningekuwa kiongozi ningemwachia aende. Kwani kuna na Aziz Ki, kwani kuna nini huko?
Mzize pamoja na Aziz Ki. Ni tetesi tu ambazo zinasikika na hizi tetesi zipo ili zisemwe, ziongelewe. Kama ni kweli imeletwa ofa ya, kwa sababu klabu ambayo inahusishwa kumhitaji ni Wydad.
Nimeona pia mkiandika andika kwamba mwisho wa msimu huu basi Yanga imetoa ridhaa kwa Clement Mzize pamoja na Aziz Ki.
Mimi sijaandika. Ya, nimeona kaandika mzee nani huyu Musa Mkwaju, nimeona kama kachapisha hilo. Watu wengi wameongea katika wachezaji wawili.
Na bado nikasema niulize na
Na hata kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania la leo limeandika hiyo taarifa kwamba Mzize anahitajika na klabu ya Göztepe ya nchini Uturuki ambayo anacheza Novatus Dismas.
Uturuki.
Kwa hiyo wamechapisha
Kama ni kweli hizo ofa zimeletwa, kwa mimi naona ni wakati sahihi wa Mzize sasa kuondoka kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine. Huu mchezo wa mpira ni biashara ambayo ina muda. Kama imekutokea chance ya wewe kuvuka boda kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, na tunaamini katika talent aliyokuwa nayo, ni wakati sahihi wa yeye kwenda kuondoka. We never know, anaweza akatoka akatengeneza tena step nyingine kutoka hapo anakoenda akaenda nyingine. Tunaweza tukashangaa Mzize ambaye sisi tunamchukulia tu Yanga Africa, leo tukamshuhudia anaweza akacheza Newcastle, anaweza akacheza Man City, yani inawezekana kutokana na talent aliyokuwa nayo. Ni wakati sahihi wa yeye kuondoka. Young Africa ameshaonyesha ubora wake, kashatengeneza taswira yake na itabaki kuwepo pale. Ni kama maamuzi ambao aliyafanya Mbwana Samatta kutoka Tanzania kwenda Kongo ya TP, ilikuwa ni njia na milango mingine ikafunguka kutokea pale TP Mazembe, na ni biashara ambayo naona kama dili ambalo wataliweka Young Africa, watakuwa wamefanya biashara kubwa sana kumtoa Mzize kwa nyakati hizi pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia ofa ambazo zinasemekana na Young Africa wamesema ili uweze kumpata Mzize ni almost B3.5.
TP.
Hizo zinaitwa billions of money.
Yes, billions of money. Imagine kwenye B3.5 unachukua wachezaji wangapi ambao unataka ni quality cream. Unaweza ukasajili wachezaji wengi ambao wanaweza katika mchezaji mmoja ukachukua watatu ambao wana ubora tena kuleta nguvu. Kwa hiyo kama hizo ofa ni za kweli, ni wakati sasa wa Young Africa pia kumbless kijana kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Wachezaji wengi tunahisi kama wanazuiwa kuondoka kwenye hizi klabu, tunahisi, lakini tunahisi hivyo wanazuiwa na mikataba au wanashauriwa na viongozi kwamba bakini, tunahisi hivyo.
Mikataba pia. Au meneja wake tu ana. Sure.
Lakini kwa tafiti zangu ambazo nimejaribu kuzifanya, wachezaji wengi wanaogopa kutoka katika klabu ambazo zinafanya vizuri katika ardhi ya Tanzania.
Na pia wanapata wasiwasi kwa baadhi ya wachezaji wanaotoka, wengi wakivuka ni wachache sana wanaofanikiwa.
Wanaogopa mno, wanaogopa.
Tumemwona ameondoka hapa Miquissone, hakuwa na nyakati nzuri sana. Chama the same same, Pape Ousmane Sakho, na wametoka kwenye vilabu vya Tanzania ambako walijitengenezea majina makubwa sana. Mchezaji ambaye ametoka Tanzania sasa hivi jina lake bado liko on trend, tunamwongelea Mayele ambaye pia amekuwa ni striker tegemezi pale Pyramids. Though haingii kwenye kikosi cha kwanza mara zote, lakini kila akiingia huwa anatengeneza assist, anafunga. Kwa hiyo nahisi labda hiyo nao ni sababu nyingine ambayo inawavaa sana wachezaji.
TV3. TV3. Game on.